Yeah.
So, nimekuwa inspired hapo ulivyosema kwamba unatarajia kutengeneza, I mean, kitabu na hivyo film. Labda so far umesha suggest ni aina gani ya narrative ambayo utaiweka katika hivyo vitabu au what kind of films ambazo you are inspired to make it?
Oh, okay. Yeah. So there's two things I want to do. Ya kwanza ni kwamba nawapenda watoto na watoto wananipenda mimi. Kwa hiyo tayari nimeshaandika kitabu cha watoto ambacho kinauzwa South. Nataka nikiweke kwa Kiswahili ili tuiuze huku. Na hiyo kitabu hicho, Kiswahili kimekimbia kabisa. Kitabu hicho nimeandika, alafu baada ya hapo nataka nifanye film kuhusu kitabu cha watoto. So kuna character ambaye yani anafanana na mimi hivi, ana nywele za pink nini za rangi rangi nini. Kwa hiyo hiyo ndio ya watoto. Takuwa na vitabu pia na films, some movies about that. Alafu huku pembeni nataka niandike films ambazo zinaongea kuhusu vile nilikuwa nasema I think yeah, just human rights and stuff, lakini sitaiweka kama hivyo kwa sababu watu wataangalia kama but ndani yani itakuwa kama ni movie ambazo zinachekesha, lakini ndani utaona kuna message ya kusema, "Hey, kwani mbona, kwa nini tunaishi hivi?"
So maybe unaweza ukatuambia kitabu ambacho umesha publish huko South kinaitwaje?
Kinaitwa Shoma and the Stars. Yes.
So when are you
Cute.
planning to release the Swahili version from Tanzania?
Okay, mwaka ujayo tutatoa the Swahili version. And kitu kizuri kuwa mwanamuziki ni kwamba hata nikiweka kitabu na nimeweka character kadogo, yani katoto hivi kinaitwa Shoma. Kwa hiyo naweza pia kufanya nyimbo ambazo zinaendana na kitabu. So tuna enjoy huko.
So najua umeshafanya kazi na wasanii wa hapa nyumbani, lakini sio tu kufanya nao kazi, lakini pia utakuwa umesikiliza baadhi ya kazi zao. Aha. Tunaona ulifanya mziki na Darasa, eh? Yeah. Huyo Marioo. So far unauzungumziaje mziki wa Tanzania since the beginning mpaka leo hii? Umeona tangu kipindi ambacho wewe unaanza kufahamu mziki wa Tanzania na mpaka hivi sasa, yani kipi ambacho unakiona cha utofauti ambacho kimekuja kubadilisha the way the Bongo Flava it is?
Mwanzoni mimi nimekuja hapa mwaka 2008. Bongo Flava ilikuwa inaanza kwa ukweli kweli kweli. Alikiba alikuwa ametoa album yake, ilikuwa muda ya Cinderella, Makmuga, yani vitu kama hivyo, Kidato Kimoja, Anita, yani the golden age of Bongo Flava, nini, the originals.
I really love it the way you mentioned those songs. Yani
Yo, I used to love those songs. And then from there tukaenda, yani ikawa yani muda wa Bongo Flava. Baada ya hapa, like I think 2010 Diamond kaja na Mbagala nini nini, yani ikakuwa, it was just really big. Na ikaenda ikaenda ikaenda, kina Nandy wakaingia, kina Marioo wakaingia, and it was a beautiful time for Bongo Flava. Alafu sasa hivi siku hizi nimeona hata kabla ya amapiano kuingia, watu walikuwa wanaanza kuchukua beat na style za kuimba za Afrobeat. Sasa palikuwa na muda ambayo yani ulikuwa huwezi kujua kama wimbo ni wimbo wa kibongo au sio South ya wa Nigeria, kwa sababu walikuwa wanapiga yani beats zinafanana, melodies nini, hata maneno utakuta mtu anatumia maneno ya kule.
Bongo au wa South. Yeah. Same melody.
It was strange. So nafikiri ni vizuri kuchukua yani uchukue vitu and be inspired kwa watu wengine ambao wanafanya nini, lakini ningependa pia kuona kwamba Watanzania wangekuja na nini, hata kama ni amapiano, hata kama ni Afrobeat, lakini Ni kipi style chao wenyewe, kwa sababu mi napenda yani kuimba kwa Kiswahili kina, yani ni kitamu sana, na the style ile ya zamani ya kuimba kweli, those times ambao watu kweli walikuwa wanaimba, pia walikuwa wanaandika. Yani I think kwamba Watanzania wanaweza wakaleta something very unique and different, hata tukifanya nini mahadhi ya watu wengine, genre.
Genre, yeah.
Yeah.
Yani, what can you say genre in Swahili?
Genre is like
Au muundo.
it's just genre.
Hata kama mnachukua genre za watu,
Maybe muundo wa aina nyingine, maybe sio aina nyingine ya muziki.
yeah, aina so hata kama tunatumia aina zingine za mziki, aina za watu wengine, lakini tulete style yetu, umeona? Yeah, naona kama Watanzania yani nataka nione kwamba hata amapiano wataipeleka wapi na wapi. Yeah, lakini nilichokiona sasa hivi ni kwamba kila mtu anapiga amapiano, hata kama Mtanzania, mnini, Mnigeria, yani wote
They all doing amapiano right now.
sana. So we unaonaje ikiwa hivyo?
Muulize swali mwandishi.
Ah, kwa perspective yangu mimi naona ni kwamba kwa kile ambacho wanachokizungumza wao most of the time ni kwamba wana change kutokana na the way vibe jinsi ilivyo nowadays katika industry ya mziki, umeona, kwa sababu nowadays tunaona amapiano is all over the world, unajua yani kila sehemu inazungumzika. Kwa hiyo what I think ni kwamba wanaenda sambamba na kile ambacho kipo right now, ambapo mwisho wa siku tuna forget kwamba we can create our own style ambayo pia inaweza ikawa kitu ambacho na sisi pia tuwepo pale at the top. Umeona leo kesho kwamba Bongo Flava still inafahamika nayo. Yes, that's what I'm thinking.
Even Breezy is making amapiano.
Yeah, bruh. Yo, God.
Piano is the thing right now.
Yeah.
Kila mtu. So I just think like it's good. Kitu ambacho sikipendi kabisa ni kama nikija huku na kila sehemu tunapokwenda, tunapotoka, nasikia mziki wa South wa Nigeria tu, na sisikii mziki wa huku. Sipendi ikiwa hivyo, kwa sababu yani najisikia bado niko Joburg, bado niko South, alafu haipendezi hiyo. Natakiwa pia kuwa na kucheza mziki wa hapa pia. Sitaki. Unajua unaweza ukakaa sehemu, utoke sehemu, ukae hata saa nzima bila kusikia mziki wa huko. Kama yani watu wanaweza kucheza mziki wa South yani siku nzima kabisa. Mi sioni kama inakuwa ni nzuri hiyo. Kwa sababu sasa yani Afrika yote tunatakiwa kusikiliza kitu kimoja. Mi napenda the varieties, yani kuchagua chagua, oh, sasa nataka nisikilize hii, nataka. Yeah. Lakini sio kwamba eti kila mtu anafanya amapiano, ni tu sehemu hizi hizi ambazo sisi tunatoka. Lakini si kuna singeli, kuna sehemu ambazo na hiyo movement ya singeli nimeikubali sana. Naipenda sana sana. Kwa hiyo yeah. Yo, sidhani kama wasanii wanakuta yani hela ya kutosha kwa kuimba, especially wasanii. Shida ni kwamba kwa muda wa amapiano mtu anaweza kabook DJ, hata ma DJ ni celebrities siku hizi. Umeona? Kwa hiyo hiyo imefanya kwamba DJ hawezi kulipwa yani hela kufanana na artist. Artist anaweza kaleta DJ kwanza, au alete bendi, au alete madansa nini. DJ ndo yeye tu na flash USB ameleta. Bas. Kwa hiyo hizo bei za kuwa DJ watu wameshazoea. Same imezoea kubook ma DJ. Kwa hiyo wamezoea the price ya kulipa DJs, alafu wanajaribu pia kulipa wasanii the same price. Ndio hiyo alafu ukisema hapana, Wanaweza wakakuambia, "Ah, sawa, tutapata DJ nani," umeona? Inakuwa hivyo. Kwa hiyo naona kama hawapati hela nyingi. Na kitu kingine ambacho nataka kuuliza ni kwamba kwa sababu kila wiki kuna wasauzi hapa, hata yani Tanzania kila wiki kuna msauzi. Ninachotaka kuuliza ni kwamba je, wasanii wa hapa wanakuwa booked pia? So is it kama labda Watanzania hawajiamini? Yani Watanzania ni mashabiki nzuri sana, nzuri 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 sana. Ukiangalia videos za YouTube, views za kutoka Tanzania yani ni nyingi sana kuliko nchi zingine. So naona kama wana support, mashabiki wana support kweli. Lakini naona pia kama wanaona wasanii wa nje kama yani ndo wao wako wakubwa sana. Nafikiri wanaangalia, wanatuona kama yani tuko, yeah, the stars. But mi mashabiki wa Tanzania ni they're good fans. I think Tanzanians do support. But I just think Watanzania wanapenda penda sana vitu vya nje. Sio kitu kibaya. Naona kama yani hata zamani Tanzania ilikuwa nchi ambayo ilikuwa inapenda sana watu wa nje. Mmeenda mmesaidia Uganda kule, umeona muda ule wa Idi Amin, mmeenda mkawasaidia. Sisi pia muda ule tulikuwa tunagombana na that apartheid nini, mlikuwa mmetupa nyumba huku, yani mmetusaidia. Yani Tanzania ni kama nchi ambayo yani inategemea Afrika yote. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni nyie yani mnapenda sana kukaribisha Waafrika wote.
Bwana, shukran sana. Nadhani mmeweza kumsikia Sho Madjozi, ameweza kufunguka mengi, vitu vingi, na kikubwa hasa mimi binafsi nasubiria ujio wa hiyo filamu na hicho kitabu cha Shoma. Nahisi nitakuwa wa kwanza katika kukinunua. So far so good. Endelea kubaki na Mwananchi Digital. See you then. Bye.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.